Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu. Kwingineko ni kwamba viongozi na wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wametoa maoni yao kuhusu wingi wa mauaji kutokana na vita vya kinyumbani. Akizungumza katika mazishi ya Samuel Njiru, mwanamume mmoja aliyejitia kitanzi baada ya kumuua mtoto wa miaka 6 kwa kisu pale Pipeline Nairobi wiki iliyopita, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina amewahimiza wanaume kuwa mstari wa mbele kueleza changamoto zinazowadhuru. Ripoti ya polisi imeeleza kuwa walioathirika zaidi ni wachumba na wanandoa, huku kisa cha hivi punde kikiwa cha mwanamume aliyeua mkewe wikendi iliyopita katika kijiji cha Kaitheri katika kaunti ya Kirinyaga ya Kati. Wakazi wamehimiza viongozi kuhusika kupanga mabaraza ambapo wanaweza kujadili changamoto zao.
Kama mwakilishi wa wanawake hapa Kirinyaga County, nimehakikisha ya kwamba tunaangalia maneno ya mental health. Kama ni kule National Assembly, nimeita CS wa health pale, tumeweza kuzungumza na tumejua ya kwamba health imekuwa devolved, ya kwamba county government sasa hivi ndo inaangalia maneno ya health hapa kwenye county. Na mimi nawaomba, maanake wako na budget, wahakikishe ya kwamba wanatenga pesa fulani za kupigana na mental health issues hapa Kirinyaga County. Kweli kuna tatizo na watu wengi, more than 80% ama 90% ya wale watu ambao wanajitoa moyo hapa Kirinyaga County ama uhai ni wanaume. Na mimi nasema ya kwamba wanaume pia wajiunge pamoja waweze kuzungumza. Kama mtu ako na tatizo aambie mwenzake. Ukienda kwenye kanisani watu ambao wako pale ni 80% ni kina mama. Ukienda kwenye chama ni kina mama wako kwenye kina chama. Kwa hivyo pia wanaume nawaomba mjiunge kwenye vyama muweze kukutana, mzungumze, maanake tunawahitaji kwenye community yetu. Na mimi naomba pia kanisa ihakikishe ya kwamba inashikilia na inawapa support wanaume kwa hiyo community.
Wanaume tunafinyiliwa sana. Huwezi pata mtu wa kupatia mashinda yako, pengine umefinyiliwa, watoto wamekufinyilia na huko bibi amekusukuma. Kwa hivyo kanisa ikijitolea na community na serikali ijitolee, at least isimamie mwanaume, itakuwa poa.